Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Leo mchezo umeuonaje? Kwanza ni shabiki wa timu gani?
Mimi nashabikia Yanga, timu ya wananchi.
Young Africa.
Yes, ndio timu yangu.
Mchezo umeuonaje kiujumla?
Mchezo kiujumla umekuwa mzuri. Japokuwa mwanzoni ulianza kwa kasi ndogo ndogo, Azam wakionekana kama wanakuja kutushambulia Yanga kwa kasi. Lakini baada ya muda Azam wakawa wamepotea, Yanga ikawa imeshika game, imeendeleza game vizuri sana. Kiufupi mchezo umekuwa mzuri, nimefurahia game sana na matokeo yenyewe, japokuwa Yanga tuna changamoto kidogo kwenye eneo la ushambuliaji. Imeonekana eneo la ushambuliaji kama lina shida. Sasa sijui kama ni labda aina ya wachezaji tulionao au mfumo wa kocha wenyewe alioweka leo, lakini nadhani siku zinazozidi kwenda mbele tutakuwa vizuri sana. Yanga timu nzuri sana msimu huu.
Au unadhani ni pengo la Fiston Kalala Mayele linaonekana? Maana tukiangalia kwenye ligi msimu uliopita Mayele amechangia magoli mengi sana kwenye timu yake, takriban magoli 17.
Ndio. Pengo la Mayele ilikuwa lazima lionekane kutokana na kwamba Mayele ni tofauti na mastrika wengine ambao tuliobaki nao Yanga sasa hivi. Ni striker ambao alikuwa anaenda mbele, anarudi nyuma, anachukua mipira, striker ana dribble vizuri, striker ana control nzuri kuliko mastriker wote ambao tuko nao sasa hivi. Hilo pengo tulitegemea. Kwa hiyo kinachobakia sasa hivi ni kocha kubadilisha mfumo wa namna ya kucheza na striker tofauti na Mayele. Timu imeonekana leo inahangaika namna ya kwenda mbele kwa sababu Mayele alikuwa hayupo. Pengo la Mayele lipo yani.
Tunamwona Crispin Ngushi anapata nafasi lakini anashindwa kuwanyanyua wana Yanga. Unadhani inabidi apewe nafasi zaidi na zaidi au benchi kwanza limuhusu? Maana tumeona msimu uliopita Yanga ya Nabi, Crispin Ngushi kupata nafasi ilikuwa ni shida.
Ndio. Yaani imekuwa shida sana. Sio tumeshangaa. Sema ndio hivyo wachezaji wa Tanzania wanavyokuwa. Inakuwa shida muda mwingine. Anapewa nafasi anashindwa kuitumia mwenyewe mchezaji. Ngushi kaingia, sio kitete, ilikuwaje, ameanguka mara mbili bila sababu. Mpaka ametolewa tena kutolewa. Imekuwa ni kituko leo. Lakini yote kwa yote sio mbaya. Kocha ataendelea kumpa nafasi. Kwa sababu Yanga inaonekana sasa hivi mawinga kidogo amekuwa wachache. Ngushi anaweza akapata nafasi kwenda kucheza, lakini ni vizuri abadilike kabisa. Alivyocheza leo sio vizuri.
Sasa ilikuwa ni nafasi ya Skudu Makudubela, ameingia takriban wachezaji wawili, ameingia Ngushi akatoka, akaingia Clement Mzize akabadilishana na Kennedy Musonda. Unadhani kwa style anayocheza Ngushi, kiwango chake, Skudu Ngushi anaweza kucompete na Skudu pale kwa dakika ambazo umemuona Skudu leo na ulivyomuona kwenye mechi na Kaizer Chiefs?
Hapana, Ngushi hawezi kushindana na Skudu. Skudu ana kala mzuri, Skudu ana skills, anapiga pasi vizuri. Afu Ngushi kiasili sio winga, ni striker. Sema sasa amekuja kwenye timu ambayo nafasi ya striker hawezi kucheza. Tangu msimu aliokuja amekuwa anapata tabu, akapata na majeruhi. Kwa amekuwa anapata anahangaika hangaika sana ndani ya Yanga. Lakini hawezi kumnyang'anya namba Skudu. Skudu anaonekana ni winga ambaye ana skills, vianga vingi nini na maamuzi yake ni mazuri. Sema Skudu kidogo na wasiwasi kama anaweza akaweza kucheza viwanja vya mikoani. Amekuwa anapata tabu sana. Leo tumeona tu kidogo tu kaumia. Japo hatujajua injury yake ni kiasi gani, lakini nahisi atapata tabu.
Lakini mechi sio umeona ilivyokuwa tough ya kukamiana.
Mechi imekuwa tafu ya kukamiana na viungo wa Azam ndivyo walivyo. Wanacheza mpira wa tafu sana. Kuanzia Akaminko mwenyewe, Bajana ni viungo wanacheza cheza rafu sana. Lazima uwe strong kidogo kupambana nao. Lakini Skudu nahisi Skudu mchezaji mzuri, atafanya vizuri ndani ya Yanga. Ndio.
Tunamuona Clement Mzize anaingia na mpira mchezo unabadilika. Tunaona anapata touch, anapiga shuti na gonga besela juu, lakini pia shuti la pili analenga goli kamba. Msimu huu unamuona akiwa katika nafasi nzuri ya ushambuliaji na Yanga kupewa nafasi kwa hiki ambacho amekionyesha leo mbele ya kocha.
Yaani ukimwangalia Musonda style yake ya uchezaji na Mzize ni vitu viwili tofauti. Mzize kidogo anacheza pale, akikaa pale mbele anakaa muda mrefu pale mbele peke yake. Musonda ni striker anayezurura sana, anazurura sana mpaka anashindwa kukaa pale katikati. Mzize anapata nafasi kutokana na style yake ya kucheza. Mzize anapenda kukaa pale mbele afu ana maamuzi ya kupiga. Musonda tofauti, yeye ni mchezaji anapenda kulika sana wenzake. Sijamuona striker mwingine yule Konkoni, labda kama atakuwa tofauti. Lakini ukimkompea Musonda na Mzize, Mzize anaweza kacheza pale mbele kuliko Musonda. Musonda kacheza pembeni sana msimu huu kwa mechi ya leo ilivyokuwa.
Goli la Aziz Ki unaliona kuwa kwenye goli bora kwenye haya mashindano kutokana na bado tuliona mechi nyingine, lakini aina ya goli lenyewe
Yaani tangu mpira unaanza nilikuwa na watu hapo tunakaa tunaangalia, nilikuwa nawaambia katika watu walioko benchi mtu anaweza kufunga kule mechi ya leo na mtu anajua kufunga ukimtoa Musonda na wengine walio ndani ni Aziz Ki. Alivyoingia tumeona amewachukua watu pale. Yaani Aziz kama kazaliwa upya kama alivyokuja mwanzoni kwenye mechi ya Ngao ya Jamii ya msimu uliopita. In short, Aziz msimu huu ni msimu wake, atafanya vizuri sana sana sana. Aziz goli lake linaweza likaa pia kwenye goli bora msimu huu. Ni bonge moja la goli. Tumeenjoy sana wananchi.
tunaona kuna aina ya uchezaji umebadilika pale Yanga.
Nafasi kule beki wa kulia nadhani yao, lakini pia tunaona Maxi Mpia Nzengeli mpira ambao anaucheza. Wapinzani wako unawaambia nini? Najua kesho watu wengi wanaomba Simba aende fainali ili akutane na Yanga. Kwa unavyoiona Simba mziki wake, unadhani unatoboa?
Kwa ninavyoona Simba naweza nikatoboa, japokuwa dabi inakuwa ngumu sana. Dabi ni mechi tofauti kabisa na mechi zingine. Lakini kwa namna nilivyoona kikosi changu kiko vizuri sana. Tunasubiri kuwaone Simba vizuri kesho nao. Kwa hiyo siwezi kuongea nikamaliza maneno yote, inabidi niwaone Simba nao vizuri kesho. Maana kwenye tamasha walicheza lakini hawakucheza wote. Kwa hiyo kesho kama watacheza wote nitaona mfumo wao nzima na mechi itakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo tutaona nao wanavyocheza ndio tutaongea vizuri, lakini kwa namna kikosi changu kilivyo ili kombe nalichukua.
Na nimeona benchi la ufundi la Simba lilikuwepo, tumemwona benchi la ufundi la Singida Big Stars leo lilikuwepo.
Tumewaona wamekuja kuangalia, lazima waangalie kwa sababu hizi game hata kama ukitolewa leo kama alivyotolewa Azam, kuna mechi ya mshindi wa tatu. Kwa hata kama kesho ukifungwa lazima ukutane na mmoja wapo kati waliocheza leo. Wamekuja kuangalia game, wametusoma na sisi pia tutaangalia kesho. Tutategemea kwenye mechi ya Jumapili itakuwa nzuri sana. Tunaamini pia utakuwa mtamu sana. Yote kwa yote, dabi ikitokea dabi itakuwa nzuri zaidi kwa sisi mashabiki, tuone mpira unavyochezwa.
Mwalimu kuna wachezaji wake wengi, wengine hawajawahi kucheza, hatujawaona. Hajawapanga kabisa mchezo wa leo. Unadhani inaweza ikawa silaha tosha wasionekane kwa ajili ya mechi ijayo? Tumeona Gift Fred leo hakuwepo kabisa kwenye kikosi. Tunamuona mtu kama Dennis Nkane, lakini pia Pacome ambaye hatujamuona mechi hata moja, na tunasikia story kwamba ni mkali kuliko hata huyo Maxi Mpia Nzengeli.
Na sijajua sababu ya nini kocha ameweka benchi wale wachezaji. Tumeona wako jukwaani kwanza wakati mechi inaanza. Hatujajua sababu ilikuwa nini, lakini wachezaji wazuri sana kama tunavyosikia story. Hatujawaona wanacheza kabisa, lakini wachezaji wazuri sana. Nahisi kama watakuwa vizuri kwenye mechi ya Simba, inaweza ikawa mechi nzuri sana, tukaona pia silaha ambazo zimefichwa ikawa nzuri sana. Kama Simba nao kwenye mechi yao ya tamasha walificha silaha zao. Watu wengine wengi hawakucheza, lakini na sisi pia walimficha Fili.
Ficha fili.
Fili tunasikia majeruhi, hata kucheza penye hachezi. Tunamjua vizuri, lakini Fili hatutishi sana. Kidogo labda tuokope silaha mpya hizo ambazo zimekuja. Fili tumeshamuona. Kwa kuna namna fulani ya kumdhibiti inaweza ikawepo. Mchezaji ambao unakuja muona inakuwa kazi sana kucheza naye.
Inasemekana kuna tubu hajaifungua, kuna mfungaji yule Hafiz.
Fezi.
Wewe polo atazama mchezo.
Wa Yanga yeye tumemuona alikuwa jukwani, hatujajua sababu ni nini, labda vibali kama walivyosema TFF mwanzoni. Hatujajua sababu za msingi ni nini, lakini kama atakuwepo kwenye mechi ya Jumapili, nahisi itakuwa ingizo kubwa sana kwa sababu tumeona kidogo kuna mapengo pale kwenye namna striker. Tujaona wachezaji wake utakuwaje na huyo.
Sasa yote tutajua kwa mwalimu, maana vibali tumeona TFF tena mkeka aliotoa mara ya pili, wote wale tayari washapatiwa vibali. Unamwambiaje sasa mpinzani wako mechi ya kesho, walau kwa ufupi kumalizia, lakini pia fainali unaona inaenda kwa fainali aina gani?
Finali mechi kesho naombea kila la heri timu zote, lakini mimi ningependa tukutane na mtani Simba mwenyewe. Ili tuoneshane kwa sababu maneno yanakuwa mengi kidogo. Nahisi tukikutana inaweza ikawa vizuri, tukaanza kama kawaida msimu uliopita, kila ngao sisi tunamkanda, maisha yanaendelea. Tunabeba makombe, maisha yanaendelea basi. Ningefurahi sana tukikutana na mtani. Yeah.
Kumbushe kwa jina nani?
Jina naitwa Vincent, wananiita Nkali wengine.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.